Mgodi wa dhahabu wa Acacia Buzwagi wilayani Kahama mkoani Shinyanga umezindua kampeni maalumu ya upandaji miti inayojulikana kwa jina la Wakia Moja Mti Mmoja, yenye lengo la kupanda miti 1,600,000 katika kipindi cha miaka 2, ikiwa ni utekelezaji wa mkataba katika zoezi la kuelekea kufunga shughuli za uzalishaji za mgodi huo na kurejesha uoto wa asili wa mazingira. Mwanahabari wetu John Mponyeja anaripoti.
Mbele ya lango kuu la mgodi wa dhahabu wa Acacia Buzwagi, mkuu wa wilaya Kahama Fadhili Nkulu anazindua kampeni hiyo kwa kushiriki zoezi la kupanda miti, ambapo anazikumbusha halmashauri zote za Kahama mji, Ushetu na Msalala kutekeleza zoezi hilo kwa lengo la kuboresha mazingira ya wilaya hiyo.
Kumekuwa na zoezi la makusudi, programu ambayo Mheshimiwa Makamu wa Rais alianzisha ya upandaji miti nchi nzima, na sisi hapa wilayani tunao mpango huo wa kupanda miti kila halmashauri miti 1,500,000.
Zoezi hili tumeliita mti kwa kila wakia, ikimaanisha kwamba katika uhai wa mgodi wa Buzwagi, kwa kila wakia moja ya dhahabu ambayo itakuwa imezalishwa tutapanda mti mmoja. Kwa hiyo makadirio na matazamio ni kwamba zoezi hili litakapokamilika katika kipindi cha miaka 2 tutakuwa tumepanda miti 1,600,000.
Akizungumzia kufungwa kwa shughuli za uchimbaji madini katika mgodi huo wa dhahabu wa Buzwagi, mhandisi Asa Mwaipopo anasema
miaka michache ijayo mgodi wa Buzwagi kama migodi mingine ya kawaida itafikia mwisho wa uhai wake. Itakapofikia kutakuwa na kazi ya rehabilitation au ukarabati wa maeneo mbalimbali yaliyotumiwa wakati wa uhai wa mgodi huu. Kazi hizo zitaambatana na upandaji wa mimea mbalimbali ikiwemo miti.
Nikiripotia Channel 10, John Mponeja, Kahama, Shinyanga.